Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali pamoja na matukio ambayo yanatokea kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno andiko subscribe ili uje karibu kuwa mwanachama wetu, maana hii ni channel fani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa pamoja na matukio mbalimbali ambayo yanatokea kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wale ambao watakaendelea kupata mfululizo wa habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile kama utafanya yafuatayo itakuwa poa sana. Ukibonyeza alama ya kengele itakuwa kitu chepesi sana kuwa unaendelea kupata mfululizo wa habari zetu. Sasa basi, tukio ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni tukio ambalo for sure linasikitisha sana, na hii ni baada ya kupata ripoti ya mwanamke mmoja aitwaye Mwanaisha Matale mwenye umri wa miaka 37 na mtoto wake anajulikana kwa jina la Baraka Maita mwenye umri wa miaka 7. Wote hawa wawili wakazi wa kijiji cha Mavimba, kata ya Mlola, wilaya Ulanga, mkoani Morogoro. Ripoti ilitufikia kueleza kwamba wamekutwa na kasi ya kifo, na hii ni baada ya vichwa vyao kuchinjwa, mama na mtoto vichwa vyao kuchinjwa. Lakini ilipotiwa sababu ambayo imepelekea kifo hicho ni mtu mmoja ambaye anatumiwa, ambaye alikuwa anakaa naye kwenye nyumba hiyo, anajulikana kwa jina la Selemani, ambapo walimkaribisha tu, walikuwa kama mfanyakazi wao ambaye anasaidia kazi mbalimbali ikiwemo shughuli za shamba pamoja na shughuli za mifugo ya pale nyumbani. Lakini ilipotiwa siku ya tarehe 23 kuamkia 24, moja ya majirani walipata kuliona tukio hilo baada ya kuona kwenye nyumba hiyo ya marehemu kuchulizika kwa damu kutoka ndani kutoka nje. Watu hao walikuwa wamehisi huenda labda kukawa na shughuli inafanyika ya kuchinjwa mfugo wowote hapo nyumbani kwao kwenye familia hiyo ya marehemu, lakini badala wake waliona ya kwamba kulikuwa kimya, ndipo hapo ambapo waliona kwenda kufungua ule mlango na kukuta wawili hawa mama na mtoto wake wamekufa, na yule ambaye mtuhumiwa bwana mkubwa Selemani akiwa ameondoka hayupo. Ifahamike kwamba kama nilivyokuambia hapo, Selemani alikuwa ni mtu ambaye wamemkaribisha nyumbani hapo, lengo na nia kuwasaidia shughuli mbalimbali ikiwemo shamba pamoja na swala la mifugo kama nilivyokuambia hapo, lakini mbadala wake yeye ndo amekuwa mtuhumiwa namba moja wa tukio hilo, kwa sababu majirani walipofika pale walipokuta mwili wa mama na mtoto ukiwa amelala, lakini bwana mkubwa huyo amekuwa hayupo. Walipomtafuta walikosa majibu ya kwamba ameelekea wapi na kwa nini aondoke baada ya tukio hilo. Kwa hiyo yeye ndo amekuwa mtuhumiwa wa kwanza kutuhumiwa juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa huko ambapo limetokea tukio hilo. Amesema diwani kwamba amepokea taarifa hizo za wawili hao mama na mtoto kufariki, lakini kitu ambacho anazungumza ni kwamba amini polisi wa Morogoro wameendelea kufanya uchunguzi na upelelezi kujua bwana mkubwa huyu amekimbilia wapi, kwa sababu yeye ndio mtuhumiwa namba moja. Fahamike kwamba wakati tukio hili linatokea, baba wa familia hakuwepo nyumbani, alikuwa kwenye mihangaiko yake ya kujitafutia riziki, ndipo taarifa zimemfikia juu ya tukio hili. Fahamike kwamba tukio hili lilitokea majira ya usiku wa tarehe 23 kuamkia 24, lakini mazishi ya mama na mtoto huyu yanafanyika leo katika makaburi ya huko huko nyumbani kwao mkoani Morogoro, wilaya ya Mavinga huko huko Morogoro kama nilivyokuambia hapo. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure linasikitisha sana na watu wengi wamezungumza tofauti tofauti. Bio Media imejaribu kuzungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo, wamezungumza kila venye wanavyoelewa wao, wengine wakiwa wanadai ya kwamba bwana mkubwa huyu ni mtu ambaye tu amekaribishwa tu hapo nyumbani kuwasaidia shughuli mbalimbali, ndio huyo ambaye anatuhumiwa juu ya hili tukio. Lakini wengine wamedai ya kwamba bwana mkubwa huyo hawamfahamu kwa sababu ana muda mrefu hapo nyumbani tokea wamemkaribisha wawili hawa. Lakini vile vile wengine mashuhuda wamesema ya kwamba tukio hili linatokea baba wa familia hakuwepo hapo nyumbani, alikuwa ni mtu wa mihangaiko katika swala zima la kujitafutia riziki. Ndipo hapo ambapo baada ya tukio hilo amepata taarifa hiyo ya kwamba tayari amini familia yake amini umauti umewakuta baada ya bwana mkubwa huyo kufanya mauaji hayo ambayo kiukweli imeripotiwa kwamba sio tukio zuri kabisa kabisa, kwa sababu mtu umemkaribisha nyumbani kwako kuja kukusaidia baadhi ya vitu, lakini vile vile iliripotiwa kwamba alikuwa kama analipwa hivi, ni kama mfanyakazi, lakini amefanya tukio hilo. Lakini wengi wametamani kufahamu nini ambacho kimepelekea kusababisha bwana mkubwa huyu kufanya tukio hili. Kiukweli hakuna majibu ambayo mpaka muda huu yanaendelea, lakini majibu yaliyokuwepo ni kifo tu, kifo cha mama na huyo mtoto. Lakini huyu bwana mkubwa ambaye amesababisha tukio hili haja amini bado mpaka sasa hivi Wanaendelea kumtafuta, lakini kwa ripoti ambayo imetufikia tena hivi sasa hivi hapa ambapo na ripoti hili tukio ni kwamba jeshi la polisi mkoani Morogoro tayari limemkamata mtuhumiwa huyo tokea ile siku ya tukio mpaka siku ya leo ya mazishi. Bwana mkubwa huyo anajulikana kwa jina la Selemani Sita mwenye umri wa miaka 25 ambaye ndio yeye ambaye amedaiwa kuwa ndio chanzo cha tukio hili. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro Alex Mkama amesema kwamba Selemani alifika katika nyumba hiyo kwa lengo la kutafuta kazi ya kulima, na vile vile ukiachana na hilo tumeona kwamba Selemani huyo alifika hapo kwenye hiyo nyumba la kuomba kwamba ukiachana na kazi ya kulima asaidie kazi hizo za mifugo kama nilivyozungumza hapo, lakini mbadala wake ndio amekuwa yeye suspected, yani ni mtu wa kwanza kushikiliwa kwamba tukio hili limetokea wakati yeye yupo. Kwa hiyo ataisaidia polisi kusema kwamba nani ambaye amehusika na kifo hicho kama si yeye. Mpaka muda huu tayari jeshi la polisi limemweka mbaloni bwana mkubwa huyu, yuko chini ya sheria kituo kikubwa hapo Morogoro, huku akiendelea kupata maelezo juu ya tukio hili. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, unadhani kwamba hiki ambacho kimetokea kinakuwa funzo kwa wale ambao wanapokea wafanyakazi ambao hawafahamu wanatokea wapi, wanaenda wapi, wasitishe hichi kitu? Drop your comment hapo chini juu ya tukio hili ambalo limetokea. Kitu ambacho tunaomba wewe mpenzi mfuatiliaji wetu ni kuendelea kusalia nasi, maana tutazidi kusogezea habari hii kadri itakapokuwa inazidi kutufikia hapa. Tunaomba uendelee kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndiko subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana nje ni mfano ambao tunazidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali pamoja na matukio kama haya ambayo yanatokea kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Roho ya marehemu mama na mtoto vipumzike kwa amani, amen. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Pole yao ndugu jamaa na marafiki wa tukio hili.